Hello, farmers and gardeners. This is Carla with IRC's New Roots, and today we are going to continue talking about ways to protect your garden from the summer heat.
Okay, habari ndugu wapendwa wanaohusika na masuala ya kilimo. Huyu ni Carla tena kwa mara nyingine, msimamizi wa kilimo ambaye amependelea kuendeleza mafunzo ama mwendelezo wa utoaji elimu kuhusu namna ya kujikinga ama kupambana na joto.
Today we're going to talk about building a shade structure for your garden. And in the hot summer in the desert, shade can almost be as important as water for keeping your garden healthy.
Ya, na kwa sasa kwa siku ya leo tutajifunza namna ya kuweza kujengea mimea yetu ili kusudi tuweze kuikinga dhidi ya joto.
To build our shade structure today, we're going to use four different supplies. One is a metal rebar that will go into the ground.
Ya, na katika kujengea hii matuta yetu huwa tutatumia ya, na tunaijengea ili kusudi tupate kimvuli cha kutosha kwenye mimea na tutatumia chuma.
The second supply we will use are these plastic PVC pipes that we will stretch over the garden to hold the shade cloth.
Na kifaa kingine tutakachokitumia katika kujengea mimea yetu, tutatumia kiplastiki ambacho kina tundu ndani yake ambacho tutakuja kupindisha juu ya mlima, juu ya shamba lile.
We will also use this shade cloth. We like this one because it lets in a little bit of light and the plant still needs some sun to grow. But if you cannot find this type of shade cloth, you can use another type of cloth from home.
Na tutatumia tena kiplastiki hiki mnachokiona, mahema hili ambalo mnaliona lina matundu ama linaweza kuacha mwanga kuweza kupenya na kuingia kwenye shamba, ama linaweza kuacha jua kiasi kuweza kupenya kuingia kwenye shamba. Lakini vile vile kama hauna hili, unaweza ukatumia kifaa kingine chochote kile katika matumizi ya kujengea shamba lako.
The last of the supplies that we need are these little yellow zip ties. You can put one end through the hole and pull tight, and we will use that to secure the shade cloth to the PVC pipe.
Ya, na vitu vingine ambavyo tutatumia ni hizi stick ama na ni hutu tukamba mnachotuona ni twa kisasa, tuna uwezo wa kukaba ama kubana kwa kutumia nyenzo ambazo walizitengeneza tu halisi za kuweza kubana kitu. Kwa hiyo ndo tutakazozitumia kama makamba katika kufunga hema letu hili kwenye ile plastiki.
Okay, so the first thing that we need to do is drive the stake into the ground. It doesn't have to be very deep, but we want it to be secure so that it's not too wobbly and so that a strong wind will not blow it down.
Ya, na kitu tutakachokifanya kabla ya yote, huwa tutachukua vyuma hivi ambavyo nimewaonyesha vya kwanza, tutaviingiza ama tutavipigilia kwenda udongoni ama kwenda ardhini, na tutahakikisha tunakiingiza kwa sana ili kusudi upepo wote wa kawaida usije ukarusha kile kimvuli ambacho tutakuwa tumejengea shamba letu.
Okay, so you can use a big rock to help drive it deeper into the ground. You can use a mallet, which is like a big hammer, or you can just use a regular hammer. Just be sure to be safe when you do so.
Ya, katika kukiingiza katika ardhi, kukipigilia, unaweza kutumia jiwe ama unaweza kutumia nyundo yoyote ile, ili mradi tu uwe makini kisije kikakugonga.
That seems pretty secure. So we will need to have two of these stakes in the ground on either side of the bed across from each other. These are about 3 feet apart.
Ya, kwa hiyo tutaviingiza hivyo vyuma pande mbili, pande ya kushoto na pande ya kulia, lakini uhakikishe vinaendana kiasi kwamba ukipitisha kile kiplastiki juu kitakuja kuingia ipasavyo.
Okay?
Okay.
So the next thing that we need to do is attach the PVC pipe. We are going to stretch this into an arc, and you'll notice that the pipe has holes.
on either side. So each side, you need to put the metal stake into the hole like this.
Ya, kwa hiyo unachukua kile kiplastiki kwa sababu kina tundu ndani yake, utaingiza kwenye chuma kile ambacho utakuwa umesimika ardhini, na hakikisha utakipindisha kwenda kwenye chuma cha pili kama upinde. Okay.
So we have already attached the shade cloth to the PVC pipe, but you can wait to do that after. So after you have one end of the PVC, once you put the stake into the hole on one end, you want to bend it and do the same thing on the other side.
Okay, kwa hiyo kama nilivyosema, hapa hii hema tumeshaifunga kwa sababu tulikuwa tukiitumia kwa matumizi mengine yaliyopita, lakini tumeshaifunga. Lakini ni kitu ambacho wewe mwenyewe labda utakuwa umeona jinsi inavyofungwa, na unaingiza kwenye chuma cha kwanza huku mwanzoni na unapindisha kwenda kwenye chuma cha pili, na hivyo ndivyo utakavyotakiwa kufanya kwenye shamba lako.
Okay, so now it is secure on either side. You can attach the shade cloth with the zip ties or other clips if you have to the PVC pipe that is in this shape.
Okay, na ya yote kama labda tusingekuwa tumeshafunga, ingekuwa ni nafasi napo ya kwanza kufunga hilo hema ama hiki kitundubai kwenye nani, kwenye plastic hii, lakini tayari tumeshakifunga na utu tudude ambao tunabana na tayari tumeshafunga. Kwa hiyo kinachokuwa kimebaki ni kwenda kunyosha kwenda kwenye upande wa pili, halafu tunapata kivuli.
Okay, so you will do this process 2 or 3 times more in your garden. You will space them out evenly so that when you're done, you can pull the shade cloth all the way down the length of your garden bed.
Kwa hiyo ukishamaliza hapa, unaendelea na mchakato wa kuivuta kwenda upande wa pili hii hema, halafu unaenda kuifunga kama ulivyokuwa umefunga huku mwanzoni hapa tulipoanzia.
You want to secure it well so that a big wind doesn't blow it away.
Uhakikishe umeifunga ipasavyo kiasi kwamba kukitokea upepo usije ukakirusha.
If you are at the Literacy Garden, we have these supplies in the shed, and every farmer, one set for each bed, can get 6 metal rebar stakes, 3 PVC pipes, and 1 long shade cloth for your garden bed.
Basi kwa wale ambao wana mashamba kule Literacy Garden upande wa Yavapai, tunakuomba uchukue vyuma 6 vya kusimika ardhini kwa ajili ya shamba lako, na unachukua hivyo viplastiki vitatu vyenye matundu, na kisha unachukua kihema kimoja kile kirefu cha kuweza kuwekea kwenye hivyo ambavyo utakavyokuwa umeshasimika.
If you can't access these supplies either at your garden or the store, you can be creative with the materials that you use, as long as you're creating a nice shady area for your plants.
Okay, kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, unaweza ukavipata sokoni hivi vifaa ama ukavipata kule kwenye shamba kulingana na sehemu ulipo na shamba unakofanyia, ama ukawa mbunifu ukatumia kingine chochote kile ambacho unaona kinaweza kukusaidia kuingiza kivuli kwenye shamba lako.
Using shade in your garden will help to create a cool environment for your plants and will help to keep the soil from getting too dry.
Ya, kwa kutumia kimvuli hiki kitatujalia ama kitatusaidia sana kuleta ama kuweka mazingira salama na mazuri kwenye mimea yetu, na itaikinga mimea na kitakinga mimea kuwa kukauka ama kupoteza unyevunyevu.
So when you have put up a shade structure on your garden bed, make sure and take a picture and share it in our WhatsApp chat so we can all see the work that you are doing in your garden to help have a successful crop for the summer.
Ya, kwa hiyo utakapokuwa umemaliza ama utakapokuwa unafanya, tafadhali tunaomba unachukua video ama unachukua picha unazituma kwenye WhatsApp ile ya umoja ile ambayo tunashiriki sisi wote, kusudi tuone kazi yako jinsi inavyoenda na jinsi unavyofanya shughuli yako.
Okay. Have a good day. Goodbye. See you next Wednesday.
Tuwatakie siku njema na tuwatakie tutaonana kwa Jumatano ijayo. Asante.